Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai aliyompa Meja Ayubu Ali Pazi, akamwezesha tukafanya naye kazi kwa kipindi kirefu. Tumeweza kufaidi uhai wake alipokuwa mzima hapa duniani, matunda yake tumeyaona. Pazi mimi namtolea ushuhuda kwa sababu nimeingia kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2021. Nilimkuta Pazi pale ofisini akiwa anamsaidia mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa aliyenitangulia kabla yangu. Kwa hiyo kwangu alikuwa ni kumbukumbu yangu. Nikitaka kufanya kitu chochote lazima niulize, Pazi, hiki vipi unakifahamu? Kwa hiyo mimi nafasi yangu ilikuwa ni ndogo sana. Sehemu kubwa alikuwa ananiletea tayari ameshachakata, ameshatoa ushauri wake. Mimi nilikuwa nasema neno moja tu, ni hapana au ndio. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwangu ilikuwa ni institution memory ya JKT. Nilikuwa naye kila siku ofisini, kila siku naonana naye. Ijumaa huwa tuna mazoezi yetu ya kawaida ya kijeshi, ya kawaida tu ya utimamu wa mwili, tulikuwa naye. Kwa hiyo tumeachana Ijumaa. Na jioni Ijumaa alipita nyumbani akiwa ameniletea nyaraka alizotoka nazo ofisini, akasema anaomba nizifanyie kazi ili Jumatatu tukifika ziwe zimeshafanyiwa kazi. Nilishindwa kuamini hiyo Jumamosi kwenye saa 11 napigiwa simu kwamba kuna tukio limetokea la ajali pale Nane Nane na Meja Ayubu Pazi amepoteza maisha. Kwa kweli nilisikitika sana. Lakini tuseme tu kwamba viongozi wetu wa dini nimshukuru sana kiongozi wetu pale, amesema sisi kazi yetu ni kuendelea kuomba na kuendelea kumwombea mwenzetu. Yeye sasa hivi hana uwezo wa kujiombea tena, sisi ndio tunaweza tukamwombea sasa. Kwa hiyo sisi zawadi yetu tunayoendelea kumpa Meja Ayubu Pazi ni dua. Tuendelee kumwombea kwa kadri tutakavyoweza. Mimi kama jinsi nilivyomfahamu, alikuwa ni kijana mzuri sana, alikuwa ni kijana mwema, kijana mpole, msikivu, alikuwa anajua kazi yake, yale majukumu yake ya msingi aliyokuwa amepewa alikuwa anayafahamu vizuri sana. Kwa hiyo mimi nasema kwamba na mimi nimepoteza rafiki, nimepoteza mtendaji mzuri katika ofisi. Tutapata muda kidogo kwa nadhani sasa hivi itakuwa ni kumbukumbu, kwa sababu na nikirudi ofisini nitakutana na makaratasi ambayo alikuwa ananishauri. Ili ameshauri, naona ameandika Pazi, ili ameshauri ameandika Pazi. Kuna kipindi nitapishana nayo makaratasi ya aina hiyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa ni mtu wa karibu sana kwangu. Kwa hiyo wanafamilia, waombolezaji wenzangu, ninaomba tuendelee kumwombea ndugu yetu Ayubu Ali Pazi. Mwenyezi Mungu roho yake, kama kuna alikuwa na migogoro katika maisha yake, basi Mwenyezi Mungu ampunguzie ile adhabu ya kaburi.